Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na wanachama wenza akiwemo Daktari Mukhisa Kituyi walikashifu serikali ya Rais Ruto kwa kuendeleza mpango wa JKIA na kampuni ya Adani licha ya pingamizi kutoka kwa Wakenya. Kulingana na Daktari Kituyi, serikali hii inalenga kujinufaisha bila kujali maslahi ya Wakenya wa kawaida. Viongozi hao walieleza kuwa deni la taifa linafaa kuangaziwa kwa kina, wakieleza kuwa serikali ya Rais Ruto imeangazia sana ulipaji wa deni badala ya kuhudumu ama kuhudumia wananchi. Muungano huo sasa umeeleza kuwa umejiandaa vilivyo kushinikiza serikali hii kwa manufaa ya mwananchi.
Some thief from India called Adani cannot arrive in Kenya and all of a sudden take over things. Adani is the face of a cartel that includes top leadership in Kenyan politics. It is not about Adani. You saw the case of a similar thief in South Africa. It's a cartel that what the Guptas did in South Africa is what Adani is trying to do here. But what to ask Ruto is if predecessors to him, some of whom, most of whom also had appetite for money, did not pound the family silver to the end like he's doing, what gives him the moral authority to think that he can be a better thief than those who came before him? We are borrowing not to build schools, hospitals, or infrastructure that lift the nation. We are borrowing to pay other loans. A vicious cycle that enriches foreign lenders while impoverishing the people of Kenya. What development can arise from such an arrangement?